Katika kusanyiko hilo lililopewa jina TEACHERS Day Out lenye kauli mbiu isemayo "Tupa chaki chini tutaziokota Jumatatu", mkuu wa wilaya hiyo Olivanus Paul Thomas amesema wamelazimika kuwakutanisha walimu wote wa shule binafsi na serikali na kisha kutoa pongezi zake kwa jitihada wanazofanya, ambapo katika tukio hilo watashiriki michezo mbalimbali, kula na kunywa pamoja na kutathmini mikakati ya kuendelea kufanya vizuri katika siku za mbeleni, jambo ambalo linamgusa pia mkuu wa wilaya ya Makete.
Kwa hiyo mtu kutubeza kwa kusema kwamba tupa chaki chini tutaziokota Jumatatu, kwani walimu wenzangu tunapotumia kufundisha na kuandikia chaki, kipisi kinachobaki watu tunafanyaje? Siku inayofuata tunaokota mpya, tunaendelea na kazi. Yanapofanywa mambo mazuri tunaopata heshima ni sisi. Inaitwa wilaya Ludewa, anainuka ni mkuu wa wilaya. Kumbe kuna mtu yuko Mavanga amefanya kazi kubwa.
Kwa kweli nampa big up, nampa hongera. Ni jambo kubwa na zuri sana. Katika sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tunatakiwa kumsaidia Mheshimiwa Rais katika vitu kama hivyo ambavyo vinagusa mioyo ya watu moja kwa moja.
Awali mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ludewa Sanday Deogratus na Mikael Adu ambaye ni afisa elimu sekondari wilayani humo wanaweka wazi siri ya kufanya mageuzi makubwa kitaaluma ndani ya mwaka mmoja na kusudio lao katika siku za usoni.
Cha nne pia tunaongoza kwa maana mkoa wa Njombe tumekuwa halmashauri ya kwanza. Kidato cha pili vivyo hivyo tumekuwa wa kwanza, lakini mtihani wa darasa la saba tumekuwa halmashauri ya pili, ya kwanza imekuwa ni Makambako. Kwa hiyo tunaanza kufanya reference mwaka baada ya miaka mitatu nyuma tulikuwa tunashika nafasi ya sita, lakini sasa hivi tumekuwa ni kinara.
Mikakati. Moja, tulihakikisha tunatoa huduma ya chakula kwa wanafunzi shuleni. Lakini la pili, tukaona madarasa ya mitihani tujenge mabweni ya kutosha. Kwa hiyo madarasa yote ya mitihani kidato cha pili, kidato cha nne.
Kitendo cha mkuu wa wilaya kutambua jitihada za walimu na kisha kuwaita pamoja kuliwazana na kupongezana kunawaibua walimu, ambapo anasema uamuzi wa kuwaita pamoja kusherehekea mafanikio na kufanya tathmini na mikakati kuna kwenda kuongeza ari na kwamba watakaporudi vituoni mwao watakwenda kupiga kazi kwa bidii.
Faida yake ya hii, kitu cha kwanza inawapa mudi walimu ya kwenda kufanya kazi vizuri.
Kwa upande wa watoto wa kike bado wanaendelea kufanya vizuri kulinganisha na wanaume. Kuna mambo kadhaa ambayo yanachangia watoto waweze kufanya vizuri. Kwanza kabisa wamepewa kipaumbele.
Kutoka Njombe, Joctan Myefu, Clouds TV.